BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za uhakika. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Jeshi la Wazalendo likiongozwa na Makanakika Kasimbira John limeripotiwa kumkamata afisa wa FARDC anayedaiwa kutoa amri ya kufyatua risasi kwa raia wa Uvira jana. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka hapa BMP TV Online. Habari kamili. Taarifa mpya na nzito kabisa zimeendelea kutufikia kutoka mji wa Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zikihusiana na hatua ya kukamatwa kwa afisa wa FARDC anayedaiwa kuhusika na mauaji ya raia wasio na hatia. Afisa huyo anadaiwa kutoa amri ya moja kwa moja kwa askari wake kufyatua risasi kwa wananchi waliokuwa wakishiriki maandamano ya amani jana, hatua iliyosababisha maafa makubwa na kulitikisa taifa. Kwa mujibu wa mashuhuda wa karibu na tukio hilo, maelfu ya wakazi wa Uvira walikusanyika jana kupinga uwepo wa makamanda fulani wa kijeshi waliodaiwa kukosa uhalali wa kulinda raia, wakihofia kuwa baadhi ya viongozi hao walihusiana moja kwa moja na migogoro inayoendelea mashariki mwa nchi. Wakati maandamano hayo yakiendelea, ghafla palisikika milio ya risasi ambayo ilipelekea kuanguka kwa raia kadhaa, huku wengine wakijeruhiwa vibaya. Chanzo cha risasi hizo, kwa mujibu wa mashuhuda, kilitokana na amri ya afisa mmoja wa FARDC ambaye aliamua kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya wananchi. Taarifa hizo zimezua hasira kali miongoni mwa wakazi wa Uvira pamoja na mashirika ya kiraia yanayopigania haki za binadamu. Katika hali ya kushangaza na isiyo ya kawaida, kikosi cha Wazalendo kinachoongozwa na Makanakika Kasimbira John, ambacho kimekuwa kikihusiana moja kwa moja na mapambano ya kulinda jamii za Kivu Kusini, kiliingilia kati na kumkamata afisa huyo. Hatua hii imeonekana kama jaribio la kuhakikisha haki inapatikana kwa wale waliopoteza maisha na wale walioumia kutokana na amri hiyo isiyo ya kibinadamu. Makanakika Kasimbira John, ambaye jina lake limeendelea kuchukua nafasi kubwa katika mijadala ya usalama wa eneo la Uvira, ameripotiwa kuapa hadharani kuwa vitendo vya unyanyasaji na ukandamizaji wa raia haviwezi tena kuvumiliwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na yeye, ameeleza kuwa mwananchi wa Kongo si adui wa jeshi, bali ni ndugu anayepaswa kulindwa. Kukamatwa kwa afisa huyo wa FARDC kumeibua maoni mseto. Wapo wanaona kuwa ni hatua ya kihistoria inayoweza kuibua harakati mpya za kuwajibisha maafisa wote wanaohusika na uhalifu dhidi ya raia. Wengine, hususan wachambuzi wa siasa za kijeshi, wanaona kuwa hatua hiyo inaweza kuongeza mgawanyiko mkubwa kati ya jeshi la kitaifa na vikosi vya Wazalendo, hali ambayo ikiachwa bila kudhibitiwa inaweza kupelekea kuzorota zaidi kwa usalama wa taifa. Aidha, wakazi wa Uvira wameelezea hisia tofauti kuhusu tukio hili. Baadhi wanasema kuwa ni ishara kuwa hatimaye sauti ya raia inasikilizwa, kwani mara nyingi malalamiko ya wananchi dhidi ya unyanyasaji wa kijeshi yamekuwa yakipuuzwa na mamlaka za juu. Hata hivyo, wengine wanahofu kuwa hatua hii inaweza kuchochea ukandamizaji zaidi au vitisho kwa raia endapo jeshi litachukua hatua ya kulipiza kisasi. Kwa upande wa wachambuzi wa haki za binadamu, tukio hili linatazamwa kama mtihani mkubwa kwa serikali ya Kinshasa. Je, serikali itachukua hatua rasmi za kuchunguza na kuhakikisha kuwa afisa huyo anawajibishwa kisheria? Je, uhusiano kati ya FARDC na vikosi vya Wazalendo utaweza kustahimili changamoto hii au tukio hili litazidisha mgawanyiko na migongano zaidi? Wakati wote huo, raia wa kawaida wa Uvira wanabaki wakiwa katika hali ya sintofahamu. Wengi wanaomboleza ndugu na marafiki waliopoteza maisha kwenye maandamano ya jana. Mashirika ya kijamii yameendelea kutoa wito kwa serikali na jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ili kulinda raia na kuzuia matukio ya namna hii yasijirudie. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa Kinshasa, ambapo viongozi wa juu wa serikali wanatakiwa kutoa msimamo wa wazi kuhusu kukamatwa kwa afisa huyo wa FARDC. Ni hatua gani zitachukuliwa? Je, ataachiliwa chini ya shinikizo la kijeshi au atashtakiwa kwa mujibu wa sheria za taifa? Swali hili linabaki bila majibu huku taifa likiwa kwenye hali ya taharuki. Kwa jumla, tukio hili linaashiria mabadiliko makubwa katika mwenendo wa usalama mashariki mwa Kongo. Kukamatwa kwa afisa wa jeshi na kikosi cha wazalendo ni jambo lisilo la kawaida, lakini pia ni ujumbe mzito kwa kila mmoja mwenye dhamana ya kulinda taifa kuwa wananchi si adui wa kijeshi, bali ni msingi wa amani na mshikamano wa taifa. Mbali na mjadala wa wananchi, sasa pia viongozi wa kisiasa na mashirika ya haki za binadamu wameanza kutoa maoni yao rasmi kuhusu tukio la kukamatwa kwa afisa wa FARDC huko Uvira. Kwenye mjadala wa taifa ulioibuka bungeni Kinshasa, baadhi ya wabunge wametoa wito haraka kwa serikali kuunda tume huru ya uchunguzi itakayoshughulikia tukio hilo. Wabunge hao wamesisitiza kwamba haiwezekani raia wa taifa hili waendelee kuuawa kwa amri za kijeshi na kisha viongozi wabaki kimya kana kwamba hakuna kilichotokea. Mbunge mmoja kutoka Kivu Kusini alinukuliwa akisema, tunapaswa kusimama kidete na kuhakikisha hakuna damu ya raia inayomwagika bure tena. Hii ni fursa ya taifa letu kujitathmini na kurejesha heshima ya jeshi la taifa. Viongozi wa upinzani nao hawakubaki nyuma, wameeleza wasiwasi wao kwamba endapo hatua thabiti hazitachukuliwa, taifa linaweza kuingia kwenye mgogoro mkubwa wa kijamii na kisiasa. Wamesema kwamba wananchi wa mashariki mwa Kongo wamevumilia kwa muda mrefu unyanyasaji, mauaji na vitendo vya kinyama, na sasa hawako tayari tena kunyamazia uhalifu unaofanywa kwa kivuli cha usalama wa taifa. Kwa upande wake, mashirika ya haki za binadamu yamezungumza kwa ukali zaidi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu SNDH imetoa tamko ikilaani vikali vitendo vya askari wa FARDC waliofyatua risasi kwa wananchi wa Uvira na kusisitiza kwamba haki lazima itendeke bila kuchelewa. Wametaka serikali kuhakikisha afisa aliyekamatwa anafikishwa mbele ya vyombo vya sheria na sio kulindwa kwa misingi ya cheo au heshima ya kijeshi. Mashirika ya kimataifa pia yameonyesha taharuki yao. Human Rights Watch zimeonyesha kwamba tukio hili linaweza kuonyesha taswira mbaya ya ulinzi wa haki za binadamu nchini Kongo mbele ya jamii ya kimataifa. Mashirika haya yameitaka serikali ya Kinshasa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa katika kuhakikisha uwajibikaji na kulinda heshima ya taifa. Vile vile viongozi wa dini katika eneo la mashariki wameingiliana kati. Askofu mmoja mashuhuri kutoka kanisa Katoliki Kivu Kusini alitoa ujumbe wa faraja kwa familia za waliopoteza maisha, akisisitiza kuwa Mungu amempa mwanadamu heshima ya kuishi na hakuna kiongozi yote anayeweza kuondoa haki hii ya kimsingi. Ni wajibu wa kila kiongozi, awe wa kijeshi au wa kisiasa, kulinda uhai wa wananchi wake. Kwa sasa wananchi wa Uvira ni taifa kwa ujumla wanasubiri kauli rasmi ya Rais Felix Tshisekedi na uongozi wa juu wa FARDC. Wengi wanatarajia hatua za kisheria na mabadiliko ya dhati katika namna jeshi inavyoshughulika na wananchi wake. Mashirika ya kijamii yameendelea kusisitiza kwamba bila uwajibikaji wa kweli, amani ya kudumu mashariki mwa Kongo itabaki ndoto. Kwa kuhitimisha, tukio la kukamatwa kwa afisa huyu linaendelea kuwa mtihani mkubwa wa uongozi wa DRC. Je, taifa litaamua kusimama upande wa haki na raia wake au litaendelea kulinda mfumo unaowalinda wahalifu wa kivita kwa jina la ulinzi wa taifa? Macho ya Wakongo na dunia kwa jumla sasa yako Kinshasa. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment BMP TV Online popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za uhakika na za kweli. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia usiku mwema.
BMP TV Professional Update.